Kama ni mwanamume alikuwa ananyoa ndevu, mara ghafla ameamua kuwa kuhani, ndevu zimekuwa ndefu hata hazichaniki. Na wewe unajua kwamba hana mpango wala hujasikia Mungu amemuita kuwa kuhani, inawezekana kuna shida. Alikuwa ni mtu anapenda kunyoa, mara ghafla sasa hanyoi. Ujue kuna matatizo hapo. Huyo mtu hana furaha, inawezekana stress zake. Hivyo ni viashiria kwamba kuna shida. Kwa hiyo tazama hayo mabadiliko ya muonekano. Hivyo vitu ni vya muhimu sana. Nadhani ndugu mtazamaji na msikilizaji unanielewa ninachozungumza. Ni viashiria, tusividharau. Unasema siku hizi mtu hajijali, hafanyi nini. Kuna kitu kinachosababisha hivyo. Kama unajua, unaona tunapokuja hapa, mnatusikiliza, mnatazama, tunafanya maandalizi. Hata kama sio ya gharama, unajua unaenda kusimama mbele za watu. Sasa wewe kama unaenda mahali hata huwezi kuchana nywele, ina maana kuna shida, kuna kitu kinakusumbua kichwani. Wewe kama umeoa huyo mwanamke au umeoa huyo mwanamume, hakikisha umemsaidia. Na kama hujali, basi ndio kabisa unamsaidia kuamini kwamba, si unaona? Yaani naweza kukaa uchi wala hajali nimekaa uchi. Naweza nivae shati vifungo viko sijui vimepandana wala hamna anayejali. Sasa kuna shida gani? Mimi ngoja niende tu na maisha yangu, kwani nani anayejali? Utamsikia mtu kwamba hamna anayejali, kwani hata nikifa kuna shida gani? Watalia watacha, hamna anayejali. Unaona mtu amenyongonyea kwa sababu kuna tatizo. Hivyo ni viashiria. Kiashiria kingine cha nne, cha tano, ni pale mnapojikuta mnabishana kila wakati. Tena jambo lenyewe ni lile lile. Topic mnayobishana ni hiyo hiyo kila siku. Mnabishana kila siku. Kesho mnabishana hilo hilo, mnagombana hilo hilo, yani ugomvi usioisha kwa jambo moja. Mpaka sasa mwingine anaamua kwamba ukianza tu ugomvi wa hilo jambo, yeye anakaa kimya wala hataki kuzungumza.